Sababu mwisho tumeweza kuwa washindi kama wamama 47. Tumepigana kwa sababu tulipoingia kwa bunge, pesa ya wamama ya kufanya miradi haikuwa hata kidogo, na sasa tuko na pesa ya wamama. Wamama badala ya kushangilia wamenyamaza, na nataka kuambia vile mtanufaika. Kama hatungepata hii pesa, nyinyi kamati hii ya soko hamngekuwa hapa. Wale ambao wataingia kwa vile vibanda hatungekuwa hapa, hawangeingia kwa hivyo vibanda kama hatungepewa pesa ya wamama ya kufanya miradi. Imekuwa ni soko la kufanya tu mikutano ya kanisa, lakini nilikuwa nashindwa sasa, ni mikutano ya kanisa na watu hawana vibanda. Wengine wamama wengine wako kwa jua, wengine sijui wanasumbuka, mvua ikinyesha ndio wale, jua ikiwaka ndio ile. Kwa hivyo niliangalia nikasema lazima tuweze kutengeneza vibanda pale Magada kutokana na pesa za NGAAF, National Government Action Affirmative Action Fund. Tulipigwa vita wakati tulikuwa tunatafuta hiyo pesa, wakituuliza tutafanyia nini hiyo pesa. Nataka niwaambie, mmeona pesa tulipigania imejenga sasa vibanda. Hivyo ndio tulikuwa tunawaambia. Tukawaambia, wakatuuliza mtafanyia nini hii pesa? Tukawaambia hivi, watu wetu wanasumbuka, wako na watoto na hawawezi kulipia school fees. Kwa hivyo hiyo pesa tunapatiana bursaries.
Rose Elikana. Sasa hii vibanda tulikuwa tuko na vibanda hapa yetu, tulikuwa tunapikiamo chips, mahindi na kila kitu. Sasa vile walibomoa wametuletea hizi mpya, kama tumesaidiwa sana kuliko vile tulikuwa tuna mvua inatuchapa. Sasa hata biashara yetu ikipanuka, hii itakuwa inakukinga hata kwa mvua, lakini kazi itakuwa inaendelea tu huko kwa nje, yeah.
Na mimi kwa majina naitwa Josiah Temba. Mimi ni mkaazi wa Magada na nashukuru madamu wetu kwa kutuletea hizi vibanda tulikuwa tunafanyia kwa vitu zenye haziwezi julikana mzuri.
Abandu be Makata mulembe, mulembe khandi, mulembe muno. Muli mbwena, khwaitsilekho ano khuchendakho ano sikila ebindu ibi khulondekhana nende ekasi ya mheshimiwa yakholile.
Siku hizi tuko na biashara vyenye hizi vibanda zenye ametuletea tutaimarisha biashara zetu vizuri.
Wacha nimkaribishe mheshimiwa.
Imeinua watu ambao wenye hawakuwa na kitu ambao wenye wanaweza jenga vibanda, lakini madam amefanya vizuri, ametuletea juu ya hizi vibanda, itainua mnyonge na yule ambaye sio mnyonge, hizi vibanda zitamsaidia.
Wacha nikaribishe, unajua wali viongozi wote wameongea kulingana na chair lady. Wacha nikaribishe mheshimiwa. Sema kofi kwa mheshimiwa. Bwana asifiwe.
Na sisi kusema madam, Mungu ambariki yeye kwa kazi yake yote juu ya hizi vibanda zenye ametuletea.
Mirembe Mosi. Mirembe kandi. Abandu b'Magada mirembe.
Juu sisi vijana hatukuwa na mahali penye tunaweza fanyia kazi, lakini madam
Abano n'abatano mirembe. Chigira manye bandu bose banyala konora inyinga ndaramba ndambole kibone no.
ametuinua kwa hizi vibanda.
Kwa majina naitwa Magomere Catherine, na ningependa kuwahimiza vijana ambao wako mjini. Tumeletewa initiative ya NGAAF katika kijiji chetu, na biashara zimekuwa na matatizo kidogo kidogo, lakini sababu ya vibanda zenye zimeletwa, ningewahimiza warudi wakuje watafute proposal yenye itawasaidia kimaisha, sababu already maduka ziko, maduka zilipiwi, na definitely with a working proposal haitakuwa big deal kutopata somewhere to just start from. At least hata kama maduka zimekuja with the initiative ya NGAAF, the funds will be there for them to like start the job. So my proposition is they come back home, we support our mom, we support our village, we support our market. Changamoto hapa na pale, for example, the rains, unapata mvua imeanza kunyesha, you have nowhere to stand, but at least with the NGAAF initiative, say with shortcomings like the rains and stuff, you'll not have a problem sababu one, ni za mabati and they are durable. And then number two, we've also been having a problem with theft and stuff kwenda bad all the time, as in food ina spoil. But with the stalls, at least the security will be tight. The food pia will be safe now that hazinyeshewi, they're not coming into contact with any air, they are being protected. And it will be my initiative for them to come. It will be my proposition for them to come home. We come and build somewhere. We come and build our market. We've been having problems, yes, as it is with any other market anywhere else. But with the NGAAF initiative and with our mother at work, we still have somewhere else. We still have the time. We still have the space and everything to like start again and make this place a good working area.
Okay, kwa majina naitwa Alex Wisava na ni mfanyibiashara katika sehemu ya Magada na najihusisha na kazi ya kujiajiri mwenyewe, yaani kibarua ya hapa na pale.
Hawa wamama hawakujua maneno yao, hawakujua maneno haya, lakini walete nguo Nairobi. Tukimaliza kifanya waleta jina Nairobi.
Kwa hivyo shida tumekuwa nayo sana ni kukuwa na mbinu tupate mahali pa kuweka, tuseme mahali pa kufanyia kazi, kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi na tunatumia vibanda vyenye tumetengeneza hapa kwa mikono, na inapatikana kwamba tumetengeneza kwa mabati ya kawaida na inafanya wakazi wa hapa ama watu wengine jua kwamba vibanda hivi ambavyo vimekuja vitatusaidia sana, kwa sababu tutatumia kufanyia kazi yetu ndani, na pia itatuhimiza kuendelea kuwekeza ndani, kwa sababu iko secure.
Huko Nairobi wakisema vitu vyote viko sawa, ndio tunawaandikia check. Kwa hivyo usifikirie tunafanyia hapa, hawa watapeleka vyote kule Nairobi. Lakini Nairobi wakipata kitu kimoja utaambiwa. Kwa hivyo tafadhali, nimewapa muda mwingine wa wiki moja, na mudurikani na muduridi mnakula kumra.
Ukiweka material yako ndani ama vifaa vya kazi, uko na assurance ya security yake, unaweza vipata kesho yake.